Naona kuna watu wengi sana mnauliza kuhusu masuala ya nyimbo, sijui masuala sijui ya kutungiwa nyimbo, sijui kuchukua nini, sijui nyimbo. Nyimbo. Nyimbo nilisikia. Nyimbo nilisikia kama nyinyi mlivyosikia ndugu zanguni. And mimi mwenyewe nimeiona tu kwa Insta. Yaani ni kama nyinyi mlivyoona, ni kama nyinyi vitu vinavyoendelea mnavyoviona na mimi nimeviona hivyo hivyo tu. Kwa hiyo sina cha kuelezea kwa sababu nipo tu kama nyinyi, kama hivyo. And that
Bana, mwanamke huyo amezidi kuongelea msumari pale pale alipoishia kwa sababu anazidi kutetea penzi lake linaloendelea katika mitandao ya kijamii. Yajulikana kama Kelvin ambaye ametoka katika nchi za wenzetu. Hivi ni kweli kwamba atamchukua au la? Je, kama ni ndoa kweli inatarajiwa kufungwa, Harmonize anaweza akaiharibu ndoa hiyo kupitia ngoma hizi alizozitoa na vionjo hivyo alivyovitoa. Amezidi kabisa kukazia kwamba yeye amesikia na hajawahi kutumiwa na hajawahi labda kuwepo studio akasikia ngoma hiyo au mtu yoyote yule akasaidia kumtumia ngoma hiyo kabla ya kuitoa. Hakuna mtu yoyote aliyewahi kumtumia. Lakini pia anasema kwamba hajui kama ngoma hiyo ni kweli ya kwake ametungiwa yeye au la. Mimi nikwambie tu kwamba ngoma hiyo ni kweli kwamba ametungiwa yeye. Harmonize sio kichaa. Harmonize ametunga kwa ajili ya kupeleka muziki wake mbele zaidi. Inasemekana kwamba ili uweze kutrend basi inahitaji uwe na kiki kubwa zaidi ili uweze kutrend katika mitandao ya kijamii au pia katika mitandao wa YouTube, Insta, trending tofauti tofauti katika mataifa tofauti tofauti. Sasa Harmonize ameamua kutumia nafasi hiyo na kufanya basi muziki wake uzidi kupendwa siku hadi siku. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, nikutakia wakati mzuri na vipindi vijavyo. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.